Kwa sie ni mayatima. Mimi mpaka saa hizi hapa nina mayatima watoto 8 nilionao. Kwa maana ndo hali yangu kama hii unionayo, siwezi kuwahudumikia ikiwa sijapata na misaada. Nataka yanifikirie sana ikiwa ipo. Marahi washatupa hiki, waendelee, Mwenyezi Mungu awape nguvu, waendelee tena, watukumbuke tena.
Yangu ni kuwa wazidi kutusaidia kwa sababu maisha yetu, hali zetu ni duni, na wanafunzi wa madrasa hata mabaibui tulipiga kelele zamani kama tuleteni mabaibui na mashungi, lakini mpaka kipindi hiki sasa, mpaka saa hizi basi hakuna mwelekeo hata mmoja. Kwa hiyo tuwaomba msaada uzidi.
Lalamike kama huyu kampata, huyu kankosa. Alikuwa kampata apate, alikuwa kankosa ashukuru vile vile kwamba pengine itakuwa hii si leo, si leo tu, itakuja mara ya pili pengine tukijaliwa, kwa sababu hawa wanakuja kusaidia hawa mayatima, hali duni na walemavu.
Ulimwengu umeharibika sana, ulimwengu umechafuka sana. Tukamataneni kwa kuwasaidia ndugu zetu. Bila ya kukamatana, vijana wetu watapotea. Hii My Hope Foundation iliyokuja hapa imekuja kwa lengo kubwa la sindikizo la msemo kwamba nishike mkono nifike, sisi tutashinda. Tuwaokoe vijana wetu, tuwasaidie na tuwaelee katika maadili.
Kwa sadaka ya nguo pamoja na viatu kwa watoto mayatima na watoto walio katika mazingira magumu, lakini pia na wazazi wao na madada zao na makaka zao kwa idadi maalum. Kwa hiyo tunakuombeni sana. Leo tumekuja hapa katika Almadrasa Zainabia ya Bi Ukhti Mariam kwa ajili ya kutoa kidogo chetu hichi ambacho tuko nacho.